Tunahesabu tu siku ya kesho, kesho kutwa kutakuwa kina mpute mpute ambao utaenda kutimua vumbi pale katika ardhi ya Kinshasa DRC Congo, ambapo kikosi cha Simba kiliweza kuondoka siku ya jana hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuifuata timu ya AS Vita inayopatikana kule katika nchi ya DRC Congo. Kikosi kilisafiri salama mpaka nchini Ethiopia na ndipo ambapo waliweka kambi kwa siku ya jana mpaka leo hii hapa ambapo wameweza kuamsha majeshi na kuelekea basi kule Kinshasa wakitokea pale Addis Ababa Ethiopia. Kikosi kama ambavyo unakiona hapo basi kikiwa kina wachezaji 27, lakini pia kikiwa kina baadhi ya viongozi kama vile kina Haji Sunday Manara, lakini pia benchi zima la ufundi likiongozwa na Didier Gomes da Rosa. Hicho basi ndicho kikosi ambacho tunatarajia kuona kwamba kitafanya mazuri ama vipi. Kumbuka Simba Sport Club inaenda ugenini kabisa, kwa hivyo matokeo yoyote kwa upande wao basi yasije yakakushangaza ambayo wataenda kuyapata. Wanachokifanya wao kikubwa zaidi basi ni kuhakikisha kwamba katika zile pointi 9 ambazo wanatakiwa kuzikusanya hapa nyumbani basi wanazikusanya kwa uzuri kabisa, lakini pia hatuombei wala hatutamani kwamba waende kufungwa, na hata wakifungwa ziwe idadi ndogo za goli. Lakini kikubwa zaidi mimi ninachokiomba kwa upande wa Simba waweze kutoka angalau sare ama waweze kupata ushindi kabisa, kwa kuwa kila kitu kinawezekana. Walienda kule Zimbabwe na waliondoka na ushindi. Why not washindwe hapa? I think so kwamba wataweza bana. Simba Sport Club imefanyiwa pia baadhi ya mapokezi mazuri tu huko ambapo wanapita sehemu mbalimbali. Imeonekana kuwa ni timu ambayo ni timu inayoonekana kwamba inapendwa sana. Wapo basi wanahakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri. Na Simba Sport Club ni kukumbushe tu kwamba ndoto yao kwa sasa hivi ni ikiwa wameshatimiza dream ya kwanza ya kuweza kufika katika hatua ya makundi ama group stage. Sasa wanayo ndoto nyingine ama dream nyingine ya kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali. Kinachotakiwa ni kuhakikisha tu kwamba wanapenya katika group A, group ambalo Simba yupo ni group gumu kidogo. Kwa hivyo basi wanatakiwa wajipange kweli kweli. Wanalo group lenye wababe ambao ni wababe wa hapa Afrika kwetu, wanaongoza kwa ubabe hapa Afrika, nizungumzia Al Ahly Waarabu kutokea kule Misri, lakini pia wana Waarabu wengine naizungumzia Al Merrikh, Al Kizilka wanayo AS Vita. Na nikukumbushe tu kwamba timu ya AS Vita bado inayo kisasi kikubwa sana kwa Simba Sport Club, na wanaijua vizuri Simba Sport Club waliwafanya nini katika msimu wa 2018 2019. Wana kumbukumbu nzuri kabisa. Hivyo basi utakuwa ni mchezo mgumu kwa kuwa watakuwa tayari wamekwisha kujipanga ili kuhakikisha basi hawarudii makosa ambayo yametokea. Lakini kwa upande wa Simba na wenyewe pia watahakikisha kwamba hawarudii makosa ambayo yalitokea ya kuweza kufungwa goli nyingi nyingi, goli 5. Hivyo tu basi kila timu inaingia uwanjani ikihakikisha kwamba inaingia kwa tahadhari kubwa sana. Tuseme tu bless mingi kwao, watu wameipokea vizuri hiyo sana. Huyu hapa anasema kwamba mimi ni Simba damu, lakini kwa timu yetu hatuna kocha, fukuzeni huyo. Aise, kocha hana hata mwezi tayari mashabiki wameshaanza. Lakini sidhani kama huyu ni Simba kwa kuwa nikiangalia profile yake hapa naona kabisa amevalia uzi wa Yanga. Huyu mwingine anasema kwamba na wenzetu ndio wanapata chai hapa Mwanjwelwa. Lakini mwingine huyu hapa anasema.
Kwamba waibishaji wa nchi na huyo mzee wa kuji. Haya bana, huyu mwingine anasema kwamba kila laheri chama kubwa Tanzania, Simba Sports Club. Huyu mwingine anasema kwamba sasa huyo Manara naye kimempeleka nini? Haya basi, huyu mwingine anasema kwamba kila laheri mwendako, Mungu yupo pamoja na nyie. Huyu anasema kila laheri wawakilishi wetu East Africa. Huyu hapa anasema kwamba da aise, mbona kama safari imekuwa ndefu, mkifika Kongo itabidi mlale for not less than 8 hours, then ndo mfanye zoezi la mwisho vijana wangu. Huyu mwingine anasema kwamba asa Kongo si hapo tu, hata kwa basi tunafika. Huyu mwingine anasema kwamba kuweni makini sana kwenye taulo unalotumia. Haya ukita haya bwana. Yani ukitaka kuoga usifutie usoni kwa wachezaji, yani wanawaomba watu wanaomba wachezaji wawe makini sana. Huyo anasema kwamba sema katika uwanja wa nyota 5 wa Addis Ababa, wakitoka hoteli ya nyota 5 walipofikia Kidimbwi Sports Club, wanateseka sana. Lakini huyo hapa anasema kwamba hata vipi mbona hajavaa barakoa, usije ukapata corona kaka. Huyu mwingine anasema kwamba jamani Simba mimi ni memba wa mnyama lakini ni na kipaji sana, naomba utazame kipaji changu. Huyu mwingine anasema haya bana, haya. Huyu hapa anasema kwamba safari njema chama langu Simba. Huyu hapa anasema safari iwe njema kwao. Huyu anasema kila la heri liwe kila lenye heri liwe nanyi. Huyu anasema kwamba sijaelewa game ni lini. Game ni tarehe 12, siku moja kutoka sasa. Siku ya kesho tu ndio iliyobaki, kwa kuwa leo hii bado wanahitaji kufanya vitu vingi, and then siku ya kesho basi nadhani watafanya mazoezi ya mwisho na kesho kutwa wataingia uwanjani kuhakikisha kwamba wana fanya kile ambacho kimeweza kuwapeleka. Hope so kwamba tunaamini Simba itafanya vizuri. Cha msingi tu ni kuweza kuiombea. Tunaamini pia makosa baadhi yamejirekebisha kwa kuwa waliteleza sana msimu wa 2019 2020, hawakuweza kutoboa tu hata katika hatua za awali na kwenda raundi ya kwanza hawakuweza kufanikiwa. And by the way, wakatumia muda huo kuweza kurekebisha makosa na sasa hivi wameweza kufika katika hatua ya makundi. Wenzetu tusubiri tuone kwamba wanaenda kufanya nini huko DR Congo, lakini pia nikukumbushe siku ya tarehe ya 23 utakuwa pia na kibarua kizito mbele ya Al Ahly mwezi huu huu, ambapo mpute mpute huo utapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba Sport Club akiwa ni mwenyeji wa mchezo. Endelea kuifuatilia Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamisi nitaendelea kukusogezea habari zote kuhusiana na nini hasa kinaendelea huko Kinshasa DR Congo kwa upande wa Simba Sport Club na AS Vita, lakini pia habari zingine za kimichezo utazidi kuzipata kupitia hapa hapa Dream Online TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuacha maoni yako katika comment section, utakuwa umefanya jambo jema sana. Nikukumbushe tu kwamba unayo nafasi zaidi zaidi ya kuweza kutufuatilia kunako page yetu ya Instagram at Dream Online TV. Cheki na mimi on Instagram account yangu pamoja na Facebook kwa jina moja la Ray Kavishe, utanipata huko kwa uzuri kabisa. Niseme tu wacha nitie nukta, tukutane tena katika story zinazofuata. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. We love, we love.